Mimi tunaweza kusameheana yote, lakini kosa la mtumishi kuamua tu kutokwenda kazini, hiyo mniwie radhi, huo ndio utakuwa upungufu wangu. Hilo mimi siwezi kusamehe. Yaani hilo I'm sorry. Sisi tuje kazini kila siku, tuko hapa saa 1:30 mpaka saa 11. Mshahara mwisho wa mwezi tunapokea wote, extra duty tunapokea wote, safari anakwenda ila yeye kazini haji, wewe mwingine unakuja kazini kila siku, alafu hela mnapokea wote sawa. Maana yake nini? Tunatesa watu. Kwa katibu mkuu ukianza kumvumilia mtumishi ambaye haendi kazini, maana yake unaowaumiza wala sio watumishi, unawaumiza wananchi ambao wanakosa huduma kwa wakati kwa sababu tu kuna msukuma mmoja anaitwa Shibuguru kaamua kulala tu nyumbani, hataki kwenda kazini. Na yeye ndio mkurugenzi wa manunuzi. Hebu fikiria mkurugenzi wa manunuzi aamue kulala nyumbani wiki mbili. Hapo hamnunui peni, hamnunui chochote, mahitaji yote ofisini, kazi zitaenda ofisini. Kwa hiyo hivyo vitu mimi nimeamua kwa dhamana yangu ya utumishi wa umma na uongozi niliopewa, mimi kumvumilia mtu asiyeenda kazini hapana. Na nyinyi mnaorekodi pigieni mstari, hapana. Mtu ambaye haendi kazini hapana. Sawa jamani? Na hii na nyinyi mtakuja kuwa makatibu wakuu. Wote tukisema hapana, mimi nataka niwaambieni hakutakuwa na tatizo na changamoto ya utoro kazini.